Ndio maana nasema ni muhimu hotuba hii ikazungumzwa, watu wakaizungumza, tukaondoka kwenye utaratibu wa kupiga makofi tu, tuende kwenye utaratibu wa kusikiliza, kuchambua, kushauri. Sisi tuwe sehemu ya mabadiliko tunayoyataka. La mwisho ambayo nataka nilizungumze kwenye kama kadri mnavyoenda kuzungumza hotuba hii ya rais. Hotuba hii ya rais ni mwanzo wa mabadiliko makubwa hasa serikalini na kwenye nchi yetu. Na naamini kama yote yaliyozungumzwa yatafanyiwa kazi vizuri, tutapiga hatua kubwa. Lakini ni muhimu tukazungumza kwamba lisiache kuwa jambo la mtu mmoja, usiache kuwa ni utashi wa rais peke yake. Lazima mabadiliko hayo yabebwe na mfumo. Vinginevyo ikibaki kuwa la rais na wachache wanaomzunguka, mabadiliko hayo yatakufa, hayatakuwa na mwendo mrefu, kwa sababu yeye ni binadamu na wanaomzunguka ni binadamu. Mwisho wa siku lazima tuzungumze namna gani, na kama ikilazimika, hasa vijana, ikilazimika kusukuma mfumo ukubaliane na mabadiliko, nadhani itakuwa jambo la busara, badala ya kupigia makofi mtu mmoja tukadhani peke yake inatosha kuyafanya haya mambo. Siku moja nilikutana na CAG aliyemaliza muda wake, Mzee Uto. Tukawa tukizungumza, namwambia anazungumza juu ya mabadiliko yaliyotokea wakati wake. Akaniambia mfano wa taarifa, ripoti za CAG kabla hazijaambuliwa kuwa zinapelekwa bungeni. Nakumbuka ilikuwa wanachukua wanampelekea rais, rais anachukua hatua yeye kule ndani. Ni wakati wa Rais Kikwete wakaamua kutunga sheria na kwamba ripoti za CAG sasa zipelekwe bungeni zijadiliwe hadharani, ili kundi kubwa zaidi liwe sehemu ya mabadiliko yatakayotokana na ripoti za CAG. Sasa Kikwete ameondoka, lakini bado hizi ripoti zitaenda bungeni. Mfumo umelipokea na hakuna namna, ripoti hizi zitaendelea kujadiliwa na pengine hatua zitaendelea kuchukuliwa, na bunge kama sehemu ya dola watashiriki katika kusukuma mabadiliko. Kwa hiyo hata kama angekuja mtu asiyetaka, ili mradi mfumo umeshapokea na sheria imetungwa, maanake zile ripoti zitaendelea kuanikwa hadharani na hatua zitaendelea kuchukuliwa. Nadhani huu ni mfano tosha kuonyesha hoja ninayotaka kuishawishi kwenu, kwamba tuzungumze mambo yaliyozungumzwa ya msingi sana ambayo yameonyesha dira ya wapi Dr. Magufuli anataka kutupeleka. Lakini ni muhimu tukazungumza namna gani mfumo utayapokea haya na kuyasimamia yawe sehemu ya mfumo. Matokeo na matunda tutayaona. Vinginevyo mfumo ukigoma na tukashindwa kuusukuma ukakubali, tunaweza mbele ya safari tukapata matatizo. Kwa hiyo wito wangu nataka kutoa kwenu, hasa wasomi, tunapojadili tuzungumze, pengine tutoe maoni yetu, ni vipi mfumo uyapokee haya, upokee mambo mazuri yaliyozungumzwa kwenye ile hotuba, na tuone namna gani tunasonga mbele pamoja. Baada ya kusema hayo, naomba nitamke rasmi sasa kwamba mdahalo huu umefunguliwa. Nawatakia kila laheri. Sisi kama serikali tuko tayari kusikia maoni yenu, tuko tayari kusikia ushauri wenu,